Jaribu kurejea hapo nyumbani, eh? Mjaribu kurejea hapo nyumbani ili utizame hizi mabadi zote 10 zipo kwenye yale mashairi. Tumeelewana? Usulia nani fakiha? Tupo pamoja? Haya, kitu kilichosababisha ni kurejesha hapo ni hiki sasa. Rejea hapo hapo kwenye mashairi. Mama, tusomee shairi.
Inna mabadia kullu ilmin ashara nisbatun wa fadla walwadhi masailu walbadhu bilbadhi iktafa.
Hapo mpaka hapo. Tuchukue walba'du bilba'd yaktafi. Tupo pamoja? Ha. Hapa katika kusherehesha wamehitilafiana. Tupo pamoja? Katika kusherehesha wamehitilafiana. Mtunzi wa haya mabade ya asha, mtunzi wa huu ili shairi alikusudia nini alipogundua mabade? Watu wamegundua mabade ya ashara, tumeelewana, lakini kuyahifadhi yakawa ngumu. Mtu akaona atengeneze mashairi ili yahifadhike kwa haraka. Sasa akasema amekusudia nini alivyosema walba'du bilba'd yaktafi. Andika sasa.
Naam.
Okay, kabla ya naam mmeandika kwanza hiyo alba'du bilba'd, andikeni kwanza alba'du bilba'd yaktafi. Mkimaliza hiyo mtaniambia. Kuna mwingine mtaandika nikianza baada ya kufahamisha. Walba'du bilba'd yaktafi.
Kule tumeandika iktafa. Kule tumeandika iktafa.
Nimekosea, iktafa. Sana. Nimekosea. Shukran. Tayari eh? Haya. Utaanza kuandika baadaye, nifahamishe watu wa zamani walivyokuwa wanafahamisha mabade ashara, yani wanafahamisha ili shairi la mabade ya ashara, walikuwa wanasema hivi kwamba alikusudia yule mwandishi kwamba elimu siyo faradhi aini, ni faradhi
Fine.
kifaya. Ndio maana ikaja walba'du bilba'd iktafa. Iktafa yani kifaya. Tumeelewana? Tuko pamoja? Hiyo ndio pointi ya mwanzo. Uiandike hivyo sasa. Watu wa zamani ndio walivyokuwa wanamaanisha, wanatoa tafsiri yake.
Hebu tena sasa.
Walikuwa wanasema watu wa zamani walikuwa wanatafsiria, wanasema mtunzi wa maandishi mtunzi wa lile shairi anamaanisha kwamba elimu sio nini? Sio faradhi aini. Ni faradhi nini?
Haya.
Kifaya.
Elimu gani sasa ustadh?
Na elimu
Elimu gani hapa ilikuwa?
yoyote sio faradhi aini, isipokuwa hizo mbili ambazo tulizozitaja, au vipi? Tayari? Haya, turudi kwenye shairi pale. Mama, fungua utusomee baada ya hapo.
الحد والموضوع ثم ثمرة.
Endelea.
الاسم المستماد حكم الشارع.
Endelea.
والمندر الجامعة هذا شرف.
Vipi?
والمندر
Ndio shairi lilivyokuwa.
أها.
Wal
Si tuna vingine.
alikuwa hivyo shairi.
Waman daraa aljamau hadha sharaf.
ومندرة
Jana ilikuwa Jumatatu kwa mama.
والمندرة
Na mpaka nilizitaja herufi hizo.
Hadha sharaf.
جمع
Sio mundiri. Wa mandara
مندرة
aljamia haza sharafa. Haza asharafa. Umeelewana? Jana Jumatatu kwa mama.
الجميع.
Kisha anakuja hadha sharaf.
Hadha sharaf
Basi na mimi nimesikia hadha
الشرف.
Hadha
Haza sio hadha.
hapa hasa.
الجميع.
Hii haza sio hadha.
Sasa
Haza yani amepata, sio hadha ya ishara. Haza
وجد.
kwa maana ya wajada.
الاسم المستماد حكم الشارع والمندرة الجميع هذا الشرف.
Maana ya shairi lenyewe ni hivi kwamba walbadu bilbadu yaktafi, kwamba elimu ni faradhi kifaya wala sio aini. Tumeelewana? Kile kipande kinasemaje?
الحد والموضوع ثم ثمرة.
Kile hiki kipande cha sharafa.
waman dara
ومندرة.
Wa mandaral jamii hadha sharaf.
aljamii hadha sharaf.
Tumeelewana? Wakaja ikiwemo tena huyu mtu mshereheshaji wa hiki kitabu aitwa nani?
عبد الكريم
Abdul Karim nani?
Alhadhariri.
الحضيري.
Huyu hadhiri anasemaje? Anasema mimi naenda tofauti. Ndio maana hiki kitabu nakipenda sababu anaondoka na usulubu gani? Usulubu na nakdi. Tumeelewana? Anasema yeye anaenda tofauti. Halipingi hili lakini anaongeza mengine ambayo wanakuwa hawayataji. Kwa karina, nisikilizeni vizuri. Akasema hivi, albadu bilbadu yaktafi, yani annasu iktafa bibadi hadhihi almabadi. Tumeelewana? Lakini mandara aljamii hadha sharafa, akaandika akaweka into bracket, wakasema hakadha kila, hivi ndio yakizungumzwa. Tumeelewana? Halafu akaongeza akasema wayahtamil an yakuna almaana. Tumeelewana? Hizi ni habari zake yani. Sema hivyo ndio walivyokuwa wakizungumza. Lakini ukitizama vizuri Yawezekana maana ya haya ilo shairi, tumeelewana, ikawa ni hii ifuatayo. Tumeelewana jamani? Yaani aenda tofauti na watu wengine, na utamkuta yupo right, sababu alichokifanya ni nini? Ni uslubu na nakdi. Moja, anasema yahtamil ngojeni mtaandika baadaye.
Tunaandika
Si tumesema wayahtamil an yakuna almana nukta mbili. Moja, ana ba'dha nasi iktafa bi ba'd masaili lilmi. Pili, ba'dhu nasi iktafa bi ba'd masaili lilmi duna alba'd. Tatu, au ba'du ulumi duna ba'din. Anachokusudia ni hivi kwamba pale si wamesema kwamba huyu aliyetunga haya mashairi amaanisha nini?
elimu moja, elimu zote ni kifaya
Elimu zote ni kifaya. Tunaelewana? Akasema lakini ukifuatilia vizuri, yani ameondoka kiusul fiqh, sababu tunajua yeyote mwenye kukuamrisha kukaa ina maana kakukataza kufanya kusimama. Tumeelewana? Hizo mafuhumu mukhalafa, mafuhumu muwafaka, fahul khatabi, nani fahul khitabi na nini na nini, tumeelewana? Huwa unazitumia kila unapomsikiliza mtu anapozungumza, huwa unazitumia katika ufahamu wa nusus, unazitumia zile kawaidi na nini, tumeelewana? Lakini ni mbali huko kwenye usul fiqh, ndio naenda kufika huku. Amesema hivi kwamba ndiyo waliotangulia ndio wanazungumza hivyo kwamba ndio alichokusudia, lakini yawezekana kabisa wazi ukitizama kwamba pia maana ya yale maneno yaliyotajwa hapo ni kwamba akusudia nini? Kwamba baadhi ya watu wanatosheka na baadhi ya masaili ya elimu. Baadhi ya watu, yani sio wote waliotosheka na masaili ya elimu. Tizameni, baadhi ya watu wanatosheka na baadhi ya masaili ya elimu. Ina maana sio watu wote ndio wametosheka na masaili yote. Tumeelewana? Baadhi wametosheka na baadhi ya masaili. Ya mwanzo hiyo. Ya pili, baadhi ya watu wametosheka na baadhi ya masaili ya elimu.
Sio hivyo ustadhi, baadhi ya watu wametosheka na elimu kwanza, alafu hiyo ndio ya pili.
Ya kwanza. Ya pili. Umesema vipi?
Baadhi ya watu wametosheka na elimu.
Hiyo mlioiandika.
Hiyo aliyosema wewe mara ya kwanza, akasema ya pili, baadhi ya watu wametosheka na masaili ya
Inna ba'dha an-nasi iktafa bi ba'd masaili ilmi.
hiyo nimesikia kama ni ya pili kuzungumza.
Hii ya mwanzo anasema inna ba'dha an-nas iktafa bi ba'd masaili ilmi. Hakika baadhi ya watu, ati mtunzi wa shairi hili alimaanisha kwamba baadhi ya watu wametosheka na baadhi ya masaili ya elimu. Kivipi? Hapa tusitoke haraka haraka. Tunataka kujenga misingi ya usul fiqh kwenu. Kama mtulivyoona hapo istimdadi, tumesema istimdadi inatokana na nini? Nani atatutajia istimdadi bila kusoma hapo? Katika mabadi istimdadi ya usuli. Mbona fakia anafungua? Nani
Qurani na Sunna,
na nini tena?
lugha.
Na nini tena?
elimu lkalami wa aqli.
Ilmu al-kalam, tumeelewana? Tumeelewana? Ilmu al-kalam, kisikia ilmu al-kalam ina maana nakuambia kwamba neno lolote linalopita lisikupite hivi hivi. Tumeelewana? Jaribu kutizama, laweza likawa na maana zaidi ya moja. Ukipita haraka haraka, tumeelewana, utakosa faida. Tumeelewana? Na ndio falsafa yenyewe, sababu wana falsafa wanasema lolote unaolisikia au unaoliona usipite haraka haraka, yawezekana usilione kwa uhalisia wake. Tumeelewana? Na wakatoa mfano wakasema, tizama Ukienda pale foro, ukitizama gari hivi na meli kule, utasema gari ni kubwa kuliko nini? Kuliko meli. Na hali ya kuwa macho yamefanya yamekudanganya. Uhakika wa meli ndio kubwa kuliko nini?
Gani?
Kuliko gari. Unaona falsafa tu wanatusumbua, lakini hawatusumbui, wanatusaidia katika chemsha bongo, sababu hii inasaidia kujiamini. Tizameni, inna ba'dhan nasi iktafa bi ba'd al-masail. Duara hili annas, tumeelewana? Na duara hii almasail, kwa pamoja. Haya, hii masail, kuna masail mangapi?
Sita.
Baadhi nas wangapi hapa? Sababu hawa ni nas na hawa ni nas, ni nas, ni nas. Tumeelewana? Sasa akasema inna baadhi nas, sio wote hawa, pengine ni hawa. Tumeelewana? Iktafu bi baadhi almasail, wametosheka na haya wakaona basi. Tumeelewana? Hiyo ndio ya kwanza hiyo. Mmeiona vizuri? Tunaona nasi ni wengi, makundi makundi, hawa wa elimu hii na hawa wa elimu hii na hawa wa elimu hii. Tumeelewana? Haya, kundi hili na hili na hili wakatosheka na haya baadhi masail. Tayari hapo amekaa sawa. Tunaenda kwenye ya pili. Ya pili anasema baadhi nas iktafa bi baadhi masaili ilmu duna baadhi. Hii ni nas na hii ni ilmu. Ilmu. Hiyo kesi ya mwanzo niliyoifanya, sikilizeni vizuri. Hiyo kesi ya mwanzo niliyoifanya ni ya elimu tofauti. Tumepata? Hii ya pili ni ya elimu moja, sababu elimu moja na masaili mengi.
Mengi.
Sio mmenipata? Kumbukeni tulisema maudhui za usul fiqh nini? Ni ngapi?
Tatu.
Tatu. Nini? Ahkamu sharia, pili hal mustafad, tatu kaifiyatu istifada. Tumeelewana? Sio lazima zije kwa taratibu kwamba adillatu sharia, kaifiyatu istifada minha, tumeelewana, wa hal mustafad. Tumeelewana? Almuradi ni tatu, hata kama utaanzia ya pili ukamalizia ya mwanzo. Tumeelewana jamani? Ha. Kwa hiyo tujalie hii ni usul fiqh. Ile kesi ya mwanzo kuna usulu sunna, kuna usulu nini, tumeelewana, nahau, sarfu, balagha, ndio kesi ya mwanzo niliyoizungumza. Hii ya pili ni elimu hii moja ina masaili kibao. Tumeelewana jamani? Lakini huku ni ile ile ya baadhi na baadhi nasi ya mwanzo. Tumeelewana? Sijui mmenipata?
Tayari.
Ma. Lakini msije mkajisahau. Naomba funga zipungue sasa hivi sababu Ramadhani inaingia. Kwa pamoja. Sisemi mfuturu leo. Kwa pamoja. Ikifika Ramadhani, Rasuli alikuwa anafunga sana Shaabani, tumeelewana? Lakini ikifika Ramadhani, ikikaribia Ramadhani anapunguza kasi. Kwa pamoja. Kwa hiyo usije ukaenda na Ramadhani ukaenda ukaunganisha Ramadhani na zile suna nyingine. Pengine ukafunga leo, kesho Ramadhani. Tunaelewana? Au pengine ukafunga leo, kesho una sita, kesho ya pili yake Ramadhani. Tumeelewana? Almradi si tatizo ukiweka baina ya Ramadhani na nini? Na Shawali nini? Fasli. Japo ya siku Moja, lakini Rasuli hakufanya siku moja, alifanya siku kadhaa. Okay. Tizameni kesi ya labda ili mnielewe, turejeshe kesi ya mwanzo.
Tushaifahamu.
Umeifahamu? Haya. Hii ni elimu. Yaani ngoja kidogo. Mimi nachelea kwamba tujalie kesi ya mwanzo ni hii hapa. Si ndio nilivyofanya? Na hii ni tujalie hapa ni nini? Sunna. Sunna, hapa ni nahau, hapa ni nini? Tafsiri, hapa ni nini?
Fiqh.
Fiqh, sarf. Tumeelewana? Ndio akasema inna baadhi nas, hawa hapa iktafu bi baadhi almasail. Yaani wametosheka na nini? Na nahau na nini?
Tafsiri.
Na tafsiri. Ndio kesi ya mwanzo. Tumeelewana? Sasa hapa badala ya kuwa kama hii inakuwa tafsiri hii. Tumeelewana? Au inakuwa usul fiqh. Usul fiqh. Si humu mna usul fiqh? Sasa hapa inakuwa usul fiqh yenyewe. Tumeelewana? Ndio ikawa inna ba'd an-nas iktafa bi ba'd masail ilmi duna al-ba'd. Ndio hii hapa. Hii ni usulu sunna. Tumeelewana? Usulu sunna istimdadi katika nini? Qur'an wa sunna. Hii usul fiqh, au sio? Halafu nini? Hal yani istimdad min adilatu sharia. Tumeelewana? Si ndio hii sunna na nini? Na hadithi. Qur'an na hadithi. Halafu nini? Halu lugha. Tumeelewana? Hapa inakuwa nini? Qur'an na hadithi. Hapa inakuwa lugha na hapa inakuwa nini? Kalamu. Tumeelewana? Baadhi nas iktafu. Mmenipata lakini? Mmenipata? Ina maana humu ndani mwana vinyamburuko vidogo vidogo. Tumeelewana? Wakashughulikia hii lakini hawakuchukua yote tena, wakachukua vinyamburuko vidogo. Sababu hii hapa si ndio hii hapa? Tumeelewana? Umenipata Bifakia? Pana kazi, si ndio maana tukasema usul fiqh watu wanaikimbia, wanasema ni ngumu, sababu inaomba ufikirie sana. Na tena huwa hawachori madwara hivi. Najaribu kuvuta. Wao wanazungumza kimaneno, kwa hiyo maneno yale unayafikiria kichwani. Sasa mwingine anasema yani ni tena huyo kakimbia. Kwa unajaribu kuchora hivi ili tufanye nini? Tuvute fikra. Tizama ma. Hii hapa tuite hii ni wingi wa elimu. Wingi wa elimu. Tumeelewa? Mna hesabu, mna tibi, mna nahau, mna tafsiri, mna ndio pakacha hii. Tayari ma? Haya. Hawa ni watu ambao ni watu kaskazini, Mangapwani, sijui nini, tumeelewana? Tuko pamoja? Haya. Ndio akasema yule mtunzi wa mashairi anasema kwamba elimu uzingatie wingi wake au umoja wake ni faradhi kifaya. Tumeelewana jamani mpaka hapa? Ni faradhi kifaya. Yaani kila elimu yote nini? Ni faradhi kifaya. Ndio tafsiri hivyo kunatolewa zamani. Huyu anasema inawezekana maana ya maneno haya aliyozungumza yakawa ni na maana mengine ambayo watu hawakuiashiria. Tumeelewana? Ndio akaja sasa na ile maana ambayo watu hawakuiashiria, akasema baadhi ya watu Mangapwani na wapi nani Mahonda. Tumeelewana? Mangapwani na Mahonda wakatosheka na nini?
Nahau na tafsiri.
Lakini hawa wa huku, tumeelewana, Chumbuni na Bububu wakasema hatutotosheka na nini?
Na hii tunachukua vyote. Mpaka hapo tayari. Mpaka hapo tayari. Haya, hiyo ndio kesi ya mwanzo. Ndio ile ambayo alisema inna ba'dha nasi iktafa bi ba'd masaili alilmi. Tayari? Haya, akasema maana nyingine ya pili, baadhi nasi iktafa bi ba'd masaili ilmu duna ba'd. Ndio kesi hii sasa. Kidogo. Ndio kesi hii sasa. Baadhi nas. Tizama ma. Hii ndio elimu kwa jumla, wingi wa nini? Wa elimu. Na hii ni elimu ya umoja ambayo ni nini? Usul fiqh. Sababu humu nao ina masaili zaidi ya moja, na huku ina masaili zaidi ya moja. Kila elimu huku ina masaili. Sasa hii kesi ya pili, badala ya kuchukua hii duara kubwa, tunachukua duara dogo la ndani. Tumeelewana? Tuko pamoja? Ndio hili hapa tukalileta nje ili lionekane vizuri, tukalichora ili lionekane vizuri. Tumeelewana? Akasema maana yake kwamba pengine anakusudia kwamba baadhi ya watu huku wa Mangapwani iktafu bi baadhi masail fi usulul fiqh. Unaona? Tofauti na hapa, tofauti ni ipi? Wamechukua nahau na usul fiqh, lakini masaili zote. Tumeelewana? Zote wakaziweka mkobani wakaondoka nazo. Tumeelewana jamani? Lakini wakaacha elimu nyingine. Ama hii kesi ni hii hii ambayo waweza kusema hapa na hapa. Tumeelewana? Hawa badala ya kushughulikia hii nzima, tumeelewana? Wakashughulikia vidogo vidogo hivi. Mmenipata lakini? Ndio hii kesi. Tumeelewana mpaka hapo? Mara usije ukaniitikia wakati hunifahamu.
Ndiyo, tuseme hapo kama wamegawa daraja, tuseme tamhidi mutawasita, yaani ni somo hilo hilo, lakini akasoma yeye mpaka mutawasita basi.
Tuanza tukasema hivi. Somo hilo hilo nahau, lakini ikaishia nahau ya mutawasita, na kuna nahau ya nini? Pesa. Unanipata mama? Sibawi. Tuko pamoja Sibawi? Eh? Haya. Ndio kesi ya ngapi hiyo? Ya kwanza. Ya pili hiyo. Ya tatu kwamba baadhi ulumu duna baadhi. Mtu akaona hii ya tatu ipo wazi hii. Baadhi ulumu duna baadhi. Si ipo wazi hiyo? Baadhi ulum, kuna ulumu suna, kuna. Tumeelewana? Mtu akatosheka na nini? Na baadhi ulumu akaacha nyingine. Tupo pamoja jamani? Hayo ndio aliyoyazungumza yeye. Yaani nimeleta hii kesi muione ili mjue kwamba swala la usul fiqh mtu aweza kuzungumza lolote na akawa yupo sahihi. Almuradi usikilize ana hoja gani. Moja hilo. Na pili, nataka kukushajiisha, tizama. Huyu ni wa sasa hivi anaenda tofauti na watu wa nini?
Walopita.
Lakini hajakosea. Yaani ujitume na wewe uzalishe vitu vipya. Bila shaka na huku unazingatia misingi ya lile jambo ambalo unajitahidi katika jambo lenyewe. Waweza ukagundua jambo ambalo halikugunduliwapo enzi hizo, ukaja ukanani watu wakawasema Bifakia ndio aliyefanya kazi hii. Ikawa tunarithishana ni Bifakia, ni Bifakia, ni Bifakia. Kwa lengo langu la kuleta hapa, nataka kila mmoja wetu ajitume na wala asijiache nyuma katika kuwa na nini, kutoa rai yake na nini na nini, ndio tunajiendeleza kielimu. Sababu aliyoyazungumza ni kweli, yawezekana haya maneno yana maana haya.
Ustadhi mdogo.
Naam.
Pia nahisi walivyokuwa ulivyosema hizi maana mbili zinafanana, moja ndio tofauti. Inna baadha nasi